Na waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo amewataka magwiji wa Gor Mahia wakiongozwa na Bobby Ogolla kuwania nyadhifa za uongozi timuni. Magwiji hao pia walipokea sare kutoka kwa waziri Owalo huku akiwahimiza kuunga mkono uongozi wa sasa wa klabu hiyo.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo alifichua kuwa mazungumzo yanaendelea ili kuhakikisha kuwa magwiji hao wanapata nyadhifa za uongozi timuni.
I've been thinking about how we can bring back the Gor Mahia legends, those who gave us the pride and glory for this club, to actively get involved in the affairs of Gor Mahia as a football club in particular, but also football.
Owalo pia aliahidi kuwa atawatetea wachezaji hao ili kupata marupurupu yao, kwani walijituma vilivyo katika enzi zao.
You remember the Gor Mahia team of the early 80s would win the league, the Kenyan Premier League, year in, year out, and even go ahead and win the Eastern Central Africa Club Championships. And that team, because it was kept together for quite a while, went ahead and won the Africa Cup Winners' Cup.
Magwiji hao wakiongozwa na aliyekuwa kocha wa Gor Mahia na Police FC Bobby Ogolla pia waliomba shirikisho la soka humu nchini kuwaruhusu mashabiki wa AFC Leopards kuhudhuria mashemeji dabi siku ya Jumapili. Aidha, magwiji hao pia walipokea sare kutoka kwa waziri Owalo huku akiwahimiza kuunga mkono uongozi wa sasa katika klabu hicho. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.